Nikukaribishe kwenye Love Life Academy na Mungu amenipa neema leo tujifunze. Kuna safari ya maisha, unaweza kujiuliza maswali. Maisha yangu ya mahusiano yanaelekea wapi? Mbona vikwazo ni vikubwa kuliko uwezekano wa kufanikiwa hapa duniani? Na muda huo unapofika, unakata tamaa, unachoka, unajiona mnyonge, unakuwa mtu ambaye unaona kama dunia haisogei na ielekee unakoelekea. Wengi tunapofika wakati huo, muda huo, majira hayo, huwa tunaona kama hakuna umuhimu wa kuishi duniani. Lakini leo nataka nikutoe wasiwasi. Ukifanya haya, utaweza kumfanya mtu yeyote ajitolee kwa ajili yako kwenye mahusiano. Mahusiano ni kitu ambacho kinawatesa watu wengi sana. Wengi walitamani wawe na mahusiano ya furaha, amani na ya kudumu. Lakini kuna wakati vita inatoka inakuwa kubwa. Vita ya kiroho, vita ya kimwili, vita ya ndugu, vita ya mazingira, vita ya kiuchumi. Kuna vita nyingi inayoweza kuzuia mahusiano fulani, yale ambayo ulikuwa na matarajio yafike mwisho, yafike katikati na yaishe. Wengi wakati huo unapofika, kuna wengi tutapata, tunasema ni madness, akili inavurugika. Wengine ambao hawako strong kiakili na kutengeneza mazingira ya kuwa imara, wengi wanachanganyikiwa. Kuna wengine wanakunywa sumu, kuna wengine wanajiua, kuna wengine wanaweza kuwaza mabaya au kufanya mabaya. Sasa mazingira kama hayo yanapokuwa yametokea, ina maana asilimia kubwa sana kuna vitu unatakiwa uvifanye kama unataka uponye. Baada ya kupona, nitakuelekeza ufanyeje sasa umfanye mtu ajitoe hayo yasikukute. Kwanza ni ishu ya kiroho. Mungu lazima uwe ni msaada namba moja kwa kipindi hicho. Kama huna Roho Mtakatifu, unatakiwa umtafute kwa kuomba sana Mungu, kusoma neno. Lakini cha pili, kusikiliza nyimbo ambazo zinakutia moyo, hususan kwa Mungu, nyimbo za kiroho, kwa sababu nyimbo zinaweza kutengeneza uondoshaji wa hisia mbaya au uletaji wa hisia mbaya. Unaposikiliza vitu ambavyo ni vya kidunia, ina maana vitaongeza uchungu kwa sababu hauponyi, lakini sauti ya Mungu itaweza kukusaidia na kukuponya. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuzingatia unapopitia magumu kama hayo, ni lazima ujiambie kwamba wewe si wa kwanza na hautokuwa wa mwisho. Maisha ya watu wengi wanapitia hayo. Tunatakiwa tujue kuna mambo yatatokea wewe hata bila kutegemea, hata bila kupanga. Lakini muda mwingine ni kusudi la Mungu kukuvusha eneo fulani, kukupeleka hatua fulani inayofuata. Kwa sababu hilo tatizo lisingetokea, huenda imani yangu isingekuwa, huenda upendo wako usingeongezeka, huenda kumjua Mungu usingejua, huenda kujua kwamba hapa duniani tutaondoka na tutatenganishwa usingejua. Mungu muda mwingine anafanya hivyo ili kumwandaa mtu kisaikolojia, tegemeo lake liwe kwa Mungu tu. Sasa ufanyeje hayo yasikukute? Cha kwanza, hakikisha kabla ya kuoa au kuingia kwenye mahusiano unamuuliza kwanza Mungu mwelekeo. Cha pili, unachunguza kwa undani, sio kwa juujuu, tabia na hali ya familia hizo. Kama ni familia za kichawi, ya maana hizo si familia za kuoa, kwa sababu muda wowote mtoto utakayemzaa anaweza kuwa chakula cha hayo mashetani, au hata mke wako au mume wako kukutoa kafara, au yeye mwenyewe kuchukuliwa. Lakini mwisho kabisa, hakikisha unajua misingi na kanuni za uchumba. Ukishajua hayo, ukamtanguliza Mungu, inawezekana. Kosea vyote, usikosee kuoa au kuolewa. Wengi walioingia kwenye kuoa kwa mawazo tu ya kuhisi, sinaingia tu, wengi wamefeli, ndoa zao zimevunjika, au mwanzo ilikuwa naye iko sawa, lakini walipozama zaidi kwa Mungu mambo yakabadilika. Kumbuka, maisha ni safari ambayo ni ya kiroho. Wengi wanaotembea kimwili, asilimia kubwa ni maumivu, Lakini wanaotembea kiroho asilimia kubwa ni mafanikio kwenye maisha yao. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa kama umependa somo hili na unahitaji kujifunza zaidi juu ya mahusiano, uchumba, ndoa, maumivu na namna ya kuweza kuepuka chochote ambacho kinaleta madhara kwenye maisha yako, usiache kututafuta kwa namba 0768275795 au +255 76 82 75 795. Unapotutafuta nakupa uhakika utapata vitabu, utapata ushauri na mamilioni ya watu leo wanaishi maisha ya furaha na matokeo makubwa baada ya kututafuta na kuwaongoza. Mungu akupe neema, akubariki na zidi kukupa hekima na maarifa ya kuweza kushinda hali mbaya inayosumbua maisha yako. Nawapenda in Jesus name. Thank you for watching.